Ili iweje? Basi atutengenezee hata mazingira rafiki ya kufanya biashara, au kama ni vipi aseme tunaumia. Tuaume Amiri hapa Kigamboni ni mama lishe. Kweli hili swala limetugusa tena sana zaidi ya sana, na tumeumia kiasi kwamba walituambia watatuvunjia tarehe 30, siku bado haijafika, wanakuja kuvunja. Sehemu waliotupeleka ni kwa Urasa, sio maeneo rafiki, ni nyuma ya nyumba za watu, hakuna biashara. Jamani, kweli wanategemea sisi tuende wapi?
Ninyi wateja wenu hapa ni watu gani?
Kwenye magari, bajaji haya hapa Machinga Complex na magari ya Cheka, daladala na bajaji ndo wateja wetu, ndo tunawategemea.
Yaani daladala ndio wateja wenu. Huko kwa Urasa zipo hizo daladala?
Hakuna, ni nyuma ya nyumba za watu, hata wapita njia hakuna. Yaani makazi ya watu,
Hofu yenu mkipelekwa kule kwamba hakutakuwa na
hakuna biashara, hakuna wateja. Tuna mikopo, tuna pride, wengine tumechukua kwa Muhindi, tunasomesha kweli. Sisi maoni yetu tunamuomba, tunamuomba, tunamuomba Mungu kwanza Mungu amjalie, alafu kingine tunamuomba Mungu amfungue, aangalie ni mamilioni ya watu tunaumia, hasa sisi maskini, twende wapi? Twende wapi? Ili iweje? Ili iweje?
Hapa mamalishe mko wangapi?
Mama 47 wote tunaenda kusokwa sehemu moja kweli? Yaani sisi tunachokiomba kwa Mama Samia, kwanza tunamwombea Mungu moja. Pili, tunaumia zaidi sana, hasa kama mimi mjamzito naumia zaidi ya sana kiasi kwamba wewe fikiria mtu ana miezi 8.5, lakini bado anapambana ili at least nifike hata robo yake. Lakini kweli anatufanyia hivi sisi, atambue hata sisi tumezaliwa kama yeye. Hebu arudishe moyo nyuma. Hebu Mungu amjalie, Mungu amshike mkono, aone ni jinsi gani tunavyoumia, tunavyoteseka, anategemea sisi twende wapi? Ili iweje? Basi atutengenezee hata mazingira rafiki ya kufanya biashara, au kama ni vipi aseme tunaumia.